Alafu nikiingia nusu fainali leo namfuata muuza juisi Azam. Nani kule? Babate kule. Ndani nikaenda nikamuulize pointi tatu zichukuaje? Fainali hiyo. Na ile nalo la Stella DB lote la kwangu lile Azam hatoki yule mfunga madishi yule. Nimekwambia mtoto wa Mudi mimi sina haja kuongea naye. Mimi naongea na mabingwa wenzangu ambao unaona ni mabingwa. Lakini mtoto wa Mudi nafasi ya pili yenyewe inamshindwa mpaka sasa hivi. Yaani chupili chupili na sipo kamata nafasi ya tatu safari hii sema nitalionea huruma. Nitazikwapua zile, nitachukua zile pointi 9 alafu nitamkia mtoto wa Mudi. Bwana kuna nyimbo kwanza hapa. Bonge la songi.
Oye, nyimbo gani?
Nikuimbie bonge la songi.
Aya, tuisikie.
Microphone.
Tunaweza tukazuiwa na EF leo kwa sababu tushaliona kombe, tunaenda kulitetea.
Kwa na nyinyi mnamtaka Azam.
Sio tunamtaka Azam, ndo anatutaka sisi, kwa sababu sisi sasa hivi imefika hatua ili mtu aweze kujipima kikosi chake ni lazima acheze na Yanga. Tushacheza na timu zote, kuna msimu ule wa juzi tukashinda kwa unbeaten record. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tulishawahi kucheza nao wote, na hata msimu huu tumeshacheza nao wote. Wapo waliopata matokeo na wapo waliokosa matokeo. Azam alitufunga mechi ya mwisho, hawezi kutufunga. Yanga hawezi kufungwa mara mbili na timu yoyote kutoka Tanzania. Hii shika na kupa wewe, ndio rekodi tuliokuwa nayo hiyo. EF haishawahi kutufunga, hawezi kutufunga mara mbili. Hakuna timu iliyowahi kutufunga sisi mara mbili. Yaani Yanga ipige nje ndani haiwezekani.
Au kwa vile mabingwa ndio mnatamba?
Sio tu kwa sababu ya ubingwa. Hivi vikombe vyote tunavyocheza kwa sababu sisi tuko navyo unajua. EF.
Mmoja wapo mimi Dar es Salaam, hao watu pale Chamazi niliwafunga goli 5, na leo hapa kama nikiwakosa goli 5 basi hata 3 nitapata.
Tatu uhakika? Bana
Chamazi nimewapiga goli 5. Si wamekuja Chamazi wenyewe wamenifunga kwao. Lakini Chamazi nimewapa goli 5. Hapa nafunga goli 3 kuja chini.
Na Azam tayari katangulia finali.
Mimi ndo namgoja huyo, namtaka kwa sababu ile alikuwa anakimbilia kucheza na wale wa Sauzi. Ni sikuweka kikosi changu kinachotakiwa, alikuwa anaogopa. Natakiwa nicheze kimataifa. Sasa hivi sina kimataifa. Azam tena ndo namtaka kwa udi na ubani. Aya.
Mara nyingi mechi yenu na Azam imeonekana kuwa ni ngumu zaidi.
Sasa mimi Azam kwangu mechi inakuwa sio ngumu.
Mnafuata Azam nyumbani mara mwisho aliofunga. Mara mwisho aliofunga lakini.
Nakwambiaje kama wamenifunga, wanifunga kwa nimewaachia. Mwaka jana mbona nimewafunga nje ndani? Mbona usemi? Unaona mwaka huu tu.
Tukiongelea
Mimi nataka niseme kikosi ndio kile kile au kimebadilika?
Kipo kile.
Nimewafunga kiwemo na